Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, nipongeze sana mahakama hii ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kwa kuwa chombo ambacho kinasimamia haki, usawa na uhuru ndani ya bara letu la Afrika. Uwepo wa mahakama hii ndani ya mkoa wetu wa Arusha na ndani ya taifa letu la Tanzania ni jambo la kujivunia. Nikiri imesaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza usimamizi wa haki, usawa na uhuru wa watu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, katika ufunguzi huu wa mwaka wa mahakama 2024 wa Mahakama ya Haki za Binadamu na Watu, mahakama imeona ni vyema kuwa na kauli mbiu isemayo kukuza uhalali wa haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni kwa kutilia mkazo haki ya elimu, ili kuonyesha kwamba haki ya elimu ndiyo chachu ya kukuza uhalali wa haki za kiuchumi, kijamii na za kibinadamu, kwani bara la Afrika linahitaji sana mapinduzi katika elimu. Aidha, Mkataba wa Afrika kwa Haki za Binadamu unatoa msingi thabiti wa kuthibitisha uhalali wa haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, kwani haki za kiraia haziwezi kutenganishwa na haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Na ndiyo maana ibara ya 14 na ibara ya 15 ya Mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu unatambua haki ya kumiliki mali na haki ya kufanya kazi. Hii yote ni kuhakikisha kuwa uchumi na haki za binadamu hazitenganishwi. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, licha ya mafanikio makubwa yaliyopatikana barani Afrika katika miongo miwili iliyopita katika suala la upatikanaji, umaliziaji na uboreshaji wa elimu ya msingi na sekondari, tofauti zimeendelea kuonekana ndani ya bara la Afrika na kati ya nchi na nchi. Mafanikio ya elimu yanapaswa kuimarishwa katika sehemu nyingi ndani ya bara letu la Afrika, na hasa kwa upande wa watoto wasichana na watoto kutoka katika familia maskini zaidi, watoto wenye ulemavu na ndio wanaokabiliwa na matatizo katika kufikia haki ya kupata elimu. Ndio maana Mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu unatambua haki ya kupata elimu katika ibara ya 17 ya mkataba huo, haki na wajibu kuhusu maisha ya kiutamaduni ya kijamii katika ibara ya 17 kifungu cha kwanza ya mkataba huo.